Hali ya afya ya kiongozi wa kisiasa wa upinzani wa muda mrefu nchini Uganda, Kizza Besigye, inaelezwa kuwa mbaya kufuatia mgomo wa kula chakula alioweka hivi karibuni akiwa kizuizini ambapo anakabiliwa na mashitaka katika mahakama ya kijeshi. Besigye yupo kizuizini tangu mwezi Novemba mwaka jana baada ya kusambaa taarifa za yeye kutekwa nchini Kenya alipokuwa akihudhuria uzinduzi wa kitabu ulioandaliwa na Martha Karua aliyekuwa mgombea wa mwenza wa Raila Odinga mwaka 2022. Baada ya kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu, Besigye alianza mgomo wa kula chakula tangu serikali ya Uganda ilipodhamiria kuendelea na mashitaka katika mahakama ya kijeshi licha ya mahakama kuu nchini humo kutaka shtaka lake lipelekwe kwenye mahakama ya kiraia. Wanaharakati na wanasiasa nchini Uganda wakiongozwa na Bobi Wine wameitaka serikali ya Uganda kumwachia haraka Besigye ili kuokoa maisha yake. Bobi Wine alisema hayo siku ya Jumatatu Februari 17 mwaka 2025 baada ya kushindwa kuonana na Besigye walipomtembelea gerezani, kwani ilielezwa kuwa hali yake ni mbaya sana. Besigye ambaye amekuwa mwiba kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa muda mrefu na kugombea kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi 4 zilizopita nchini Uganda kabla uchaguzi wa mwaka 2021, anashitakiwa kwa makosa ya kudaiwa kumiliki silaha, kupanga uhaini na kuhatarisha usalama wa Uganda. Mashtaka yote hayo yamekanushwa na Besigye ambaye katika miaka ya hivi karibuni kwa sehemu kubwa alipumzika na masuala ya siasa. Kufuatia wito wa vyama vya upinzani, wanaharakati pamoja na mashirika ya jumuiya mbalimbali za kimataifa kuitaka serikali ya Uganda kumwachia mwanasiasa huyo mkongwe, Rais Museven amejitokeza kupitia mtandao wa X na kusema kuwa hakuna mtu anayeweza kuwafundisha namna ya kuridhiana na kusamehe. Museveni amewataka wananchi wake, hasa Buzukulu, yaani wajukuu ambao ni vijana wa Uganda, kama wanataka utulivu nchini Uganda, walipaswa kuhoji kwa nini Besigye kakamatwa, huku akieleza kuwa kudhoofika kwa Besigye kumetokana na mgomo wake wa kula. Museveni amesema kuwa inakuwaje mtu anayekabiliwa na mashtaka hayo mazito anafanya mgomo wa kula ili aone huruma ya kupewa dhamana? Museveni ameendelea kusema kuwa alitegemea kuona Besigye atamani kuona kesi yake iendelee haraka na sio kuweka mgomo wa kula. Naye mkuu wa majeshi ya Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni mtoto wa Rais Museven, ameandika katika mtandao wa X kuwa Besigye amefanya kosa kubwa la kutaka kumuua baba yake na hivyo yeye anapaswa kumlinda baba yake. Wiki iliyopita Jenerali Muhoozi alikosoa wito wa mahakama ya Uganda uliotaka shitaka la Besigye liondolewe kwenye mahakama ya kijeshi na kupelekwa kwenye mahakama ya kiraia. Muhoozi alisema jambo hilo ni kulikosea jeshi ambalo anasema ndio msingi wa mambo mengine ya kitaifa nchini Uganda. Museveni na Besigye wana historia ndefu, kwani walikuwa washirika katika vita ya msituni vilivyopelekea Museveni kuingia madarakani mwaka 1986. Lakini pia Besigye ambaye kitaaluma ni daktari ndiye aliyekuwa akimtibu Museveni alipougua wakati huo wakiwa bado waasi wa msituni. Endelea kufuatilia habari za kimataifa kutoka hapa The Chanzo. Mimi ni Jacqueline Kuanda.